Sasa ile mavene kwenye msalaba wa Yesu ilifanya nini? Ilimalizika. Biblia iko inasema hivi, ukisoma Nombre chapitre 21 verset 9 na ukisoma tena Jean chapitre 3 verset 14 à 15, Biblia inasema hivi, wakati hasira ya Mungu iliwaka, Mungu akatuma manyoka ya moto, les serpents brillants. Amen, amen. Eh? Ile maserpent brillant ikaanza luma batu, ikaanza luma batu, na batu biko banakufa, batu biko banaangamia. Batu bakasema tumekosa kwa ajili ya Bwana. Musa tulombee nini? Msamaha. Musa akalomba msamaha. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, tengeneza kwanza, simamisha mti. Mti nilikwambia ni picha ya nini? Ya msalaba. Simamisha mti, na kwa ile mti utengeneze nyoka yenye inafanana ile yenye libaluma, uisimamishe kumuti. Sa utasimamisha ile nyoka kumuti. Haleluya! Kila mwenye alilumiwa na iko na sumu ya nyoka, saa ataangalia. Mtu mmoja nifuate hapa, aseme amen. Saa ataangalia tu nyoka, atafanya nini? Atapona. Oh, shie tuko na makosa njole mavene ya kijamaa, mablokazi ya kijamaa. Yesu kwenye msalaba, Biblia inasema mujan sasa hivi kama vile Musa alivyoinua nyoka katika jangwa, mwana wa Adamu, fils de l'homme, atainuliwa na kila sasa mwenye atatazama msalaba. Haleluya! Uko na sumu ya umaskini, tazama msalaba. Uko na sumu ya magonjwa kronike, tazama msalaba. Huduma yako inadharauliwa, ni sumu ile. Kila mwenye iko na sumu hapa, nikisema sumu ni shida uko nayo, ni madhaifu uko nayo, ni magonjwa uko nayo, ni makrizo uko nayo, ni maisha kilio uko nayo. Wewe ile sumu yote utazame tu msalaba. Kwenye msalaba kuko Yesu. Jésus c'est notre serpent d'airain. Ndio maana Biblia isikuchanganyishe. Yesu maamuelewe na aliyemwandika. Anajiita nyama, anajiita nyoka. Oh, nyoka ni kuikemea. Nyoka ni kukemea. Ajiite mwangaza. C'est très compliqué, mais Roho Mtakatifu akupatie mafunuo. Haleluya. Kitu ya tatu niko nasema hivi. Yesu alikuya kunyonya, alikuya kumaliza ile sumu ya maproblemu, ile sumu ya nyoka. Tukisema nyoka hapa yenye liluma ni ule shetani. Shetani aliluma maisha yako sana. Comment tu se fait ulizaliwa mzuri, me unaona muaje ya 14 mtoto anakuwa na diabetes, ni sumu ile yenye shetani ametia, ile sumu imaliziki. Dada alikuwa anajichunga lie mpaka 25 iko bikira, lakini bunyumba itokee wapi? Ni sumu ilishaingia. Leo tazame msalaba. Umetoa cha kumi na kadhalika, lakini hauone matokeo, ni sumu imeingia. Tazama msalaba. Ulikuwa na buchuruzi ikaomba, sumu iliingia. Tazama msalaba. Eske niko najieleza vizuri? Kitu ya tatu, kitu ya nne ni ya muhimu sana. Amen. Yesu alikuwa kutupatia quatre élévations et quatre relations. Yesu siko kumsalaba, mwangalie maposition. Yesu banaachia kumsalaba, banampiga hapa pa, banampiga hapa pa. Amen. Yesu anafanya nini? Anapanda. Me chini kunabakia nini? Batu. Amen. Eh? Me ya kushangaza batu biko chini, me kwenye msalaba yake pia kuna batu benye iko pamoja na ni nani na nani?
Mwizi na mlozi.
Ha?
Mwizi na mlozi.
Mwizi na nani? Na mnyang'anyi. Kuko batu benye biko chini, kuko batu benye iko pamoja na. Troisième des choses, juu ya kichwa ya Yesu kuna utukufu fulani. Banaandika Yesu mfalme wa Wayahudi. Amen. Na au-delà ya hiyo kuko fasi Yesu alikuwa anajiadresse. Amen, amen. Akasema hivi, Baba yangu mikononi mwako naweka. Yani kuko batu ya chini, kuko batu benye biko sawa na Yesu, Kuko kenye kiko zaidi ya Yesu hapa utukufu, na kuko mwenye iko zaidi ya utukufu ni nani? Ni Mungu. Sasa kwenye msalaba Yesu ametufanyia kwanza quatre relations. Mu maisha kuna kuwaka kitu inaitwa relation inférieure. Kuko tu batu hata bajinue mu maisha yako tabashindi yako. Ikiwa kuimba tabashindaka tu. Ikiwa kuvala na ahombe na afunge. Kuko tu batu, kila mtu kuko mwenye unashindaka. Salimu mwenzako mwambie ujichie mtu mwenye unashinda. Umwambie niye kuko mtu tu mwenye unashinda maisha. Usikuwa unaona tu wenyewe wanakushinda, lakini ukula na kwa wenyewe mimi nashinda. Usikuwa unaona tu wenyewe wanaweza kusaidia, kuko mtu na wewe mwenyewe unaweza kusaidia. Haleluya. Sasa msalaba Yesu alitupatia ile ma relation. Yaani bale watu wenyewe walikuwa chini, Yesu alibakanyaka. Biko sema semea Yesu yuko juu, Baba yuko chini, wasamehe. Wasamehe. Hili ni chuchu. Hawajue. Yeye yuko juu na banamwacha pale. Tena banafai re banaacha kinywa wazi. Bakasababu kama Yesu ni neno, banaweza kufunga mikono, miguu. Maneno itokee miguu, maneno itokee mtumbo. Mnaweza piga yote lakini mniachie tu kinywa. Bakafere bakamwachia kinywa shetani. Anamfuata mudesere, kumbe ni mbuzi ya Azazeli. Anamfuata kumsalaba, anafanya vitu yote aulia bandi kinywa. Akaacha kinywa wazi Papa Bodwe. Sa maneno ilianza kutoka mkinywa. Mimi sikolo maneno saba ya Yesu kumsalaba. Niko napenda hii marelation hapa. Sasa Yesu alikuwa na marafiki yake watatu na bawili. Yeye ni watatu. Mwizi hapa, munyanga, mama sema amen. Mama sema amen. Yesu yuko pale. Huyu yuko kwa yake msalaba, huyu yuko kwa yake ndio biko même niveau pa. Haleluya. Huko watu mumesha mtakuwa watu niveau moja. Ukatale, uitike, Yesu ametupatia ma relation inférieure na ma relation yenye kuwa ordinaire. Huko tu watu muko sawa na hata kuimba. Munaimba. Mnaona mnapa. Nasema kama huyo haiko tutachio banaimba sawa. Huko tu watu mtakuwa nao hata mzara mko tu sawa. Amen. Troisième relation ni relation inaitwa relation supérieure. Yaani Yesu anatutosha mu relation ya chini, anatutosha mu relation ya batu wenye tuko sawa sawa nabo, anatupeleka mu relation yenye iko supérieure. Relation supérieure, Yesu yuko mu magumu, lakini banaandika hapa juu banasema Yesu ni mfalme wa wafalme. Oh, ukikuwa na relation na mfalme uko na maisha ya juu. Tu Biblia inasema hivi, atakutosha kwenye, anamtosha mnyonge kwenye mavumbi na anamketisha pamoja na wafalme. Ni kazi ya msalaba. Atakutosha marelation ya chini chini ya umaskini maskini ya kawaida kawaida, akupeleke leo mu relation yeko supérieure. Mungu akutoshe mu maisha ya chini, akutoshe mu maisha ya kawaida, akupeleke mu maisha ya utukufu. Kama huduma yako iko ya chini, Mungu aitoshe pale. Tunaenda pamoja. Kama huduma yako iko tu ya kawaida, Mungu aitoshe pale mpaka ufikie huduma ya wafalme. Na watu wako sawa, wanakwenda wende imba, unafika ubarikiwe sana. Unafika pale, gouverneur iko pale, kala chini. Gouverneur iko pale, maire de la ville, aba soda yote aba bapendaka bya Mungu bote biko pale. Ndio tunatapiga akapela General Major wa 10e région Tumbo Kabambi ananja liboso ya kiti nayo toye kotombola. Kisha nauliza, huyu ni wa kanisa gani? Inafaa twende kushiriki mwale kanisa. Hii ni huduma ya kusapoti. Tunaona tukufanyie concert, tunaona tukufanyie lancement officiel, sio tutashurukia. Ndio ma relation supérieure ile. Haleluya. Yaani huduma yako ikutane mama Deborah na ma relation iko supérieure. Hii ni kazi ya msalaba. Na mimi natabiri kwa njia leo utaanza kutanana na watu wenye wanakushinda. Unajua ukikutana na mtu mwenye mko sawa na hamtaongezeana kitu.
Ukikutana na mtu mwenye unashinda hata ongeza kitu juu unamshinda. Mimi ukikutana na mtu mwenye anakushinda, itika watu wenye wanakushinda juu ushote kubile vyenye wanajua. Haujue kuimba, acha kupandisha mabega sama kwapa hivi. Itika mwenye anajua uimbe kwake. Maisha katika kanisa haiko maisha ya mapinzani, ya upinzani. C'est la vie de complémentarité. Huyu anajua hii anaongeza hii. C'est ça la complémentarité katika Bwana. Amen. Haujui kupiga mama, itika. Tafuta mama mwenye anajua kupiga, yeye akipiga kuko mkono kama imelaaniwa. Kama ateweshe anakausha ugali, ugali inapita hata ya wandugu wa Kasai. Maana akivala ni kama amefufuka Lazaro. Nguo ni ya mzuri lakini kisha alifu. Nishi. Bali mtia plante anakuwa sangoma. Au c'est pas. Itika mwingine akwarasime vino. Ukishachia plante uko na demarche. Sema nenda kata somo. Hapana, kuko watu wenye akitembea mpaka kila mtu anasikia fier. Kuna sambaranasa. Leo hii masi itapita hapa kama mtafata defile kama nini. Sasa bosi tuendesha hivi. Wa! Mademashi. Itika bakukorije. Itika mwenye anajua kuongozi. Ujue kwa ya lazima. Aujue imba hapa. Bakupatie nyinyi. Unaona njanga. Mie. Mimi unapenda kuimbisha. Acha benye banajua bafanye kazi. Wewe bakie kwa formation. Haujui kuhubiri, kala chini. Kama ujue kitu kala banana na mwenye anajua utapata ile neema. Hauna roho ya kuchuruza, unapenda kuchuruza. Ambatana kwa na mtu mwenye anajua kuko mtu kwa baraka ya kuchuruza. Hata umpatie tu $10, utamuuliza après 2 mois. Anakuwa na pesa. Mais wewe kesho tu nilikupatie isa. Kesho hata tu hata uko expliquer. Lakini unapatia tu mtu $10. Mara mwana alipa 2000 francs yeye ishakuwa mudaka. Na $10 yake analangula miwa. Asubuhi hapa alishalangulisha. Kesho yake anaenda tena na kadhalika. Mewe uko na madhaifu ya kimashetani. Pata relation moya ya yulu sana. Amen. Na kuko dernière relation inaitwa relation yenye kuwa invisible. Amen. Ni ya Mungu yeye peke. Ma relation ya Mungu nani anaijua? Mungu ananipenda, unioneshe trace. Haleluya. Hapa niko nasikia niko na Mungu. Amen. Mekuona hayo. Kuigusa materiellement physiquement. Ah! Mama Faustina, est-ce ndio mimi najua napenda Mungu. Mais nikusie ile upendo na Mungu. Oui, démontrer. C'est ça les scientifiques. Na kwa ba scientifique biko faible. Alléluia. C'est très spirituel. Yani relation yetu na Mungu ni relation de réserve. Ni relation yenye inakuwaka invisible. Wakati Yesu alimalize ma relation yote, akasema Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Akulomba msaada kwa wanadamu. Akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu, mbona unafanya nini? Umeniacha. Na kitu ya mwisho nimalizie hapa. Wakati Yesu alibeba msalaba, vyenye vilikufa vilifufuka. Haleluya. Wakati ilienea nevye nani? Neuvième heure, saa tisa, saa kenda. Biblia inasema kukakuwa mvuma de tremblement de terre. Haleluya. Na giza ilikuwa. Kwa nini giza? Kwa sababu kwa Mungu kuonesha utukufu wake mulie très saint, mulikuwa giza. Sasa anakuya ndio mwangaza inafaa nini? Na kwa kukomboa mambo ya giza, il fallait Yesu kwanza aite giza pour que aelimine giza yenye iko mu maisha yetu. Amen, amen. Sasa kukakuwa tremblement de terre. Biblia inasema pazia hekalu ikagabulika mu partie mbili. Ukisoma Matthieu chapitre 27 verset 51 à 52, Biblia inasema hivi, wakati kulikuwa ile tremblement, Biblia inasema hivi, Makaburi, haleluya, ikafunguka, wafu wakafanya nini? Wakafufuka. Niko naambia mtu mmoja hapa hivi tu, Yesu amebeba msalaba, vyenye vilikufa mu maisha yako, acha bifufuke, acha bifufuke, acha bifufuke. Nasema bifufuke, bifufuke. Kazi ilikufa ifufuke, huduma ilikufa ifufuke, kibali ilikufa ifufuke. Simama tuombe. Sijaona, sijaona, sijaona mwaminifu kama wewe, mimi sijaona, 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 sijaona.